Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Wakati mwingine tena, karibu hapa kwenye Sports Info. Mimi naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu Clinton Epimac. Tunazungumzia masuala ya football, masuala ya soka, masuala ambayo yanafurahisha, lakini pia kuna sometimes yanakuwa yanaumiza, na tunazungumzia ujio wa au kurudi kwa urejea kwa Stephane Aziz Ki ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa nini tunasema amerejea? Tumeona picha ambazo zinapostiwa hivi sasa. Moja kati ya mtu ambaye ameposti picha ni Hans Raphael kupitia ukurasa wake wa Instagram leo, ambapo walikuwa wanafanya radio programming pale kwenye jengo jipya, kwenye jengo la Yanga ambalo limefanywa ukarabati. Alikuwepo Stephane Aziz Ki. Tumeona picha ambayo ameiposti Hans Raphael, na maana Stephane Aziz Ki tayari ametua kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kuungana na wenzake kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kambini. Ujio wake au kurejea kwake ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na mechi ambazo zimepita, nini kilikuwa kinakosekana, lakini pia nini sasa anaenda kukiadi au kuongeza value zaidi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans hivi sasa? Na tunafahamu wanaelekea katika michezo ya kimataifa dhidi ya Shabab Riyadh de Belouizdad maarufu kama CR Belouizdad au CRB, lakini pia wana mchezo wa mwisho wa NBC Premier League. Nadhani huu ni mchezo wa 15, mchezo ambao unachezwa kule Mbeya. Itakuwa ni siku ya Jumapili dhidi ya Wajelajela. Sasa niko na mwenzangu Clinton Epimac, tutadiscuss kwa pamoja kurejea kwa Master Key Stephane Aziz Ki number 10. Hii inachagiza nini zaidi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans au nini kitaongezeka zaidi? Clinton Epimac, tumemwona Master Aziz Ki kutoka Burkina Faso kwenye michuano ya AFCON amerejea kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tunaposema amerejea, na maana tumeona picha pale ni kwenye ofisi za Yanga ambazo zimefanywa ukarabati juzi, wote tulishuhudia, tulikuwepo pale. Kurejea kwake kutachagiza kitu gani? Nini kinaenda kuongezeka thamani kwenye kikosi cha Yanga ambacho kwa muda kadhaa alikuwa amekosekana?
Yes, Babu Ali, kwanza ni habari njema kwa mashabiki wa Young Africans kusikia top scorer wao msimu huu mpaka hivi sasa ameweza kurejea kikosini, na hususani ukichagizwa na matokeo ambayo ameyapata hivi karibuni. Kwa hiyo ni habari njema kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama kiujumla kuona namna gani ambavyo mchezaji ambaye ana mchango mkubwa kwenye safu ya ushambuliaji Young Africans Stephane Aziz Ki ametua Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujipanga kwa namna gani ambavyo atakwenda kuingia kwenye michezo inayofuata. Na kwa mujibu wa Hans Raphael, nimeona kwamba alifanya naye mazungumzo na kumwambia kwamba leo jioni ataingia kwenye programu ya mazoezi rasmi kuanza kujiandaa dhidi ya mchezo wa Prisons ambao utakwenda kucheza kesho kutwa Babu Ali. Kwa hiyo so far ni habari njema kwa Young Africans. Sasa tutazame ni faida gani ambayo Young Africans watakwenda kuipata urejeo wa Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Kwanza takwimu zake kabla hajaondoka Young Africans kwenye mechi ambazo ashakwisha kucheza, yeye ndio top scorer ambaye ana goli 10 mpaka hivi sasa ndani ya Young Africans na akiwa na assist 2. Kwa hiyo amechangia magoli 12 ndani ya Young Africans kwenye michezo takribani 11 ambayo yeye alishiriki kwenda kucheza.
Na ni kiungo mshambuliaji, sio top striker.
Yes, kabisa kabisa Babu Ali. Kwa faida ya kwanza Young Africans ambao watakwenda kuipata, kwanza urejeo wa combination yao ya map, yani Stephane Aziz Ki, Max Nzengeli pamoja na Pacome. Walitengeneza combination ambayo ilikuwa ni hatari zaidi na ikiwa inazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vijio vya kahawa, kwenye vijio vya magazeti, watu wote wakiwa wanazungumza kwamba ni combination hatari zaidi kwenye upande wa ligi kuu ya NBC kwa namna ambavyo wanacheza. Kwa hiyo kwenye michezo ya hivi karibuni tuweza kuwashuhudia wachezaji wawili Max Nzengeli na Pacome, lakini hawakuwa kwenye ubora ule kama wa utatu mtakatifu ambao waliutengeneza awali. Kwa hiyo kurejea kwa Stephane Aziz Ki, Young Africans watakwenda kurejea sasa confidence yao ya combination yao ya map, Max Nzengeli pia Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome. Faida ya pili ambayo wanakwenda kuipata Young Africans ni kurejea kwa dead ball taker wao Stephane Aziz Ki. Ndiye mchezaji kwa Young Africans ambaye amepewa jukumu la kuweza kupiga mipira yote ambayo imekufa, hususan mipira ya kona, hususan mipira ya faulo. Na kwa faida ya mtazamaji, Stephane Aziz Ki mpaka hivi sasa amepiga Mipira mitatu ambayo ana mabao matatu ya mipira iliyotengwa, yani namaanisha faulo.
Katika yale mabao 10.
Katika mabao 10 yake, mabao matatu yametokana na mipira kutengwa, yaani faulo kwa kutumia mguu wa kushoto, na wote akaongeza kuweka kambani. Kwa hiyo faida ya pili Young Africans wanakwenda kuipata kwamba yale matumizi ya mipira iliyokufa sasa yatakwenda kutumia kwa ufanisi mkubwa, tofauti na ilivyokuwa wakiwepo kina Max Nzengeli pamoja na Pacome, namna ambavyo walikuwa wanapiga haikuwa inazaa matunda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo urejeo wa Stephane Aziz Ki, Young Africans watakwenda kuimarika kwenye safu ya ushambuliaji, hususan katika mipira iliyokufa kuweza kuitumia vizuri, hatimaye kuweza kufunga. Na kitu kingine ambacho, faida nyingine ambayo Young Africans watakayokwenda kuipata ni kutengeneza pressure kwa wapinzani. Watu wengi zaidi wakimwona kwenye pitch Stephane Aziz Ki wanamuogopa kwa sababu ni hatari zaidi kwa namna ambavyo ana attack lango la timu pinzani. Kwa hiyo hii madhara yake sasa kwa wapinzani watakuwa wanatengeneza pressure katika eneo la ulinzi na kuweza kufanya makosa ambayo Young Africans watakwenda kuyatumia kuweza kuyatengeneza sasa kuwa mabao, huenda kama hizo faulo ambazo nimekwambia Babu Ali, lakini pia utulivu utakosekana kwenye safu ya ulinzi ya mpinzani kwa sababu anafahamu kabisa yupo mtu hatari zaidi Stephane Aziz Ki ambaye ana uwezo wa kupunguza, ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kupiga tobo na akaweza kufunga. Kwa hiyo so far kitu kingine ambayo Young Africans watakwenda kugain ni hicho hapo. Lakini kitu cha nne ambacho watakwenda kukipata Young Africans ni kumpata left footer killer, yani mshambuliaji au muuaji ambaye anatumia mguu wa kushoto. Mara nyingi zaidi Babu Ali, wachezaji ambao wanatumia mguu wa kushoto kwanza duniani ni wachache sana Babu Ali, na wachache wao au basi kuna vitu ambavyo wamebarikiwa zaidi hususani kwenye namna ambavyo wanapiga mipira ambayo inakuwa na kasi, lakini pia inakuwa na target nzuri zaidi. Mfano kama Lionel Messi, namna ambavyo anatumia mguu wake wa kushoto, unatazama namna gani ambavyo anapata faida ya kuweza kupiga mashuti, lakini pia timing yake kwa namna kupiga mipira iliyokufa huwaga ni hatari zaidi. Kwa hiyo ndio maana nazungumza Babu Ali, Young Africans watakwenda kupata faida ya kupata kila left footer ambaye mguu wake wa kushoto mara nyingi wanakuwaga na bahati na timing nzuri kwenye kuweza kupiga mipira. Kwa hiyo Young Africans watakwenda kunufaika hilo kwenye eneo jingine. Lakini eneo la tano ni upana sasa wa Mwalimu Gamondi kuweza kufanya rotation ya wachezaji hususan katika eneo la ushambuliaji. Sasa tunatazama kama awali walikuwa wanacheza Max Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki hususan katika eneo la viungo washambuliaji. Lakini hivi sasa tumeona performance ambayo ameonyesha jana Augustine Okrah, lakini pia tumeona performance ambayo ameonyesha Kennedy Musonda, namna ambavyo aliassist bao la ushindi ambao limewapa Young Africans alama 3. Lakini so far tumeona performance ya Mudathir Yahya kwenye kipindi cha hivi karibuni, michezo miwili mfululizo anakwenda kuwapatia Young Africans alama 3 muhimu. Kwa hiyo faida ambayo anaipata Young Africans hususan mwalimu Miguel Gamondi ni kuweza kuwa na uwanja mpana yeye zaidi ya kuweza kutengeneza game approach yake kulingana na wachezaji ambao amekuwa nao. Atakuwa na jeuri ya kuweza kupanga na kupangua kikosi kwa sababu anakuwa na machaguo mengi zaidi ya wachezaji hususan katika eneo la ushambuliaji wako vizuri zaidi. Atakwenda kupata wakati mgumu hususan kwenye viungo wa kati, nani aanze, kwa sababu katika eneo hili yupo Khalid Aucho, yupo Mudathir Yahya, yupo Stephane Aziz Ki ambaye hawa mara nyingi tunaweza kusema kama namba 6, namba 8, namba 10. Lakini yupo Sure Boy ambaye kwenye michezo ya hivi karibuni ameonekana kuwa na kiwango bora, lakini yupo Jonas Mkude ambaye kwenye michezo ya hivi karibuni naye pia akiwa anapata nafasi game time ya kuweza kucheza. Kwa hiyo unatazama ni zaidi ya wachezaji 5 mpaka 6 katika maeneo matatu. Kwa hiyo anapata advantage kwamba kila eneo linakuwa na wachezaji zaidi ya wawili wakiwa wanapambania namba. Ukiachana huko kwenye wings ambao sometime Pacome, sometime Max ambao wanatumika nao pia katika eneo la katikati. Kwa hiyo takriban Young Africans wana wachezaji 8 katika eneo la katikati. Kwa hiyo mwalimu atapata ugumu namna gani ya kuweza kuwapatia nafasi na kwenda kupata faida. Ukiachana huko kwenye wings kwamba kina Okrah tayari wamesharejea, Kennedy Musonda akitoka kama winga kama alivyocheza jana anakuwa ni hatari zaidi. Tumemwona Clement Mzize akiwa anacheza winga anakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo ni faida kwa upande wa Miguel Gamondi kuweza kuona namna gani ambavyo anakwenda kutengeneza Kikosi chake, squad yake inakuwa ni hatari zaidi, hususani katika kupambana Babu Ali kuweza kutetea ubingwa wao Young Africans, lakini pia kuelekea katika michezo ya klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, kwa sababu wanakwenda kucheza nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanahitaji kuweza kuwa na full squad yako kwa pamoja, namna ambavyo utakwenda kuwasoma wapinzani wako, hususan kama CR Belouizdad. Mchezo wa awali Young Africans waliweza kufungwa chuma 3-0 wakiwa ugenini. Kwa hiyo mchezo wa Benjamin Mkapa ni mchezo muhimu sana kwao kuona namna gani ambavyo wanakwenda kutengeneza mazingira mazuri, wanakwenda kutengeneza ramani nzuri, hususan wao kuvuka kutoka hatua ya makundi kwenda katika hatua ya robo finali. Na mchezo pekee ambayo utawaweka kwenye ramani, utawaweka kwenye njia nzuri Young Africans kuweza kusonga mbele dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Do or die, Young Africans wanahitaji zaidi ya alama 3 ili kuweza kujiweka katika eneo zuri. Sasa moja kati ya jeuri ya mwalimu ambao utakwenda kuipata kuelekea katika mchezo huu ni kuwa na squad yako yote pamoja, kuseto pamoja kwa muda mrefu, ili mbinu namna ambavyo mtakavyokuja kuzitoa, namna ambavyo mtakuja kuweza kuwatazama wapinzani wenu hususani katika kuwasoma, kwa sababu mchezo wa kwanza mpaka mchezo huu takribani zaidi ya miezi 3 mpaka 4 imepita. Kwa hiyo kila timu imepata muda mrefu zaidi wa kucheza. Huenda CR Belouizdad wameweza kubadilika kwa kiasi kikubwa namna ambavyo wanacheza, na huenda pia Young Africans watakwenda kubadilika kwa kiasi kikubwa namna ambavyo wanacheza, kwa sababu tayari wachezaji wanakuwa tayari wana partnership na wamezoeana. Lakini pia katika dirisha dogo la usajili kuna maingizo mapya ambayo yameongezeka ndani ya Young Africans. Kwa hiyo pia ni fursa sasa kwa kocha Miguel Gamondi kuona namna gani ambavyo urejeo wa wachezaji hawa kwenye squad yake kwenda kujipanga kufanya maandalizi ya kufa na kupona kuelekea katika michezo ya kimataifa hususan klabu bingwa barani Afrika, kuhakikisha Young Africans wanakwenda kuvunja rekodi ya kuweza kutinga katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika ambayo mashabiki na wanachama Young Africans wanatazama kwa jicho la tatu. Kitu ambacho wanatarajia zaidi ni kuweza kuiona timu yao ikiweza kufika katika hatua ya robo finali, kwa sababu upande wa pili waga wameona, wamezoea kuweza kufika kwenye hizi nafasi, kwa mara nyingi zaidi wanatambia. Kwa hiyo itakuwa ni ndoto Young Africans kuweza kufika katika hatua ya makundi katika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Watajivunia kweli kweli kwenye msimu, watasema ni moja kati ya mafanikio ambayo wamepiga, ni moja kati ya hatua. Kwa hiyo so far kurejea kwa Stephane Aziz Ki ndani ya Young Africans ni ishara njema sasa kwa mashabiki, benchi la ufundi pamoja na viongozi, hususan kuelekea katika michezo inayofuata.
Yes, maoni yako wewe ni yapi kuhusu kurejea kwa Stephane Aziz Ki kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans? Tuachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Udhamini mkubwa tunapewa na Social Education Center, chuo ambacho kinapatikana mkoa wa Morogoro karibu na kanisa la Mtakatifu Patrick pale na hospitali kuu ya mkoa wa Morogoro. Wanatangaza kozi kupitia uongozi wake, kozi mbalimbali, computer science and maintenance, computer application and maintenance. Watangaza kozi ya business study, kozi mbalimbali kama kozi fupi fupi, kozi ya ushonaji, lakini pia utengenezaji batiki. Lakini mbali na hapo wana kumbi mbalimbali kwa ajili ya sherehe na kumbi zao ni full AC. Wanapatikana mkoa wa Morogoro. Ni habari njema hivi sasa, wahi sasa, nafasi ni chache.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.